Kuna hadithi nyingi, miongoni mwayo hadithi ya Abdullah ibn Abbas. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kariha min amirihi shay'an falyasbir, mwenye kuona, mwenye kuchukia kwa kiongozi chochote awe na subra, asubiri. Kuna kitu kinakukera yeye, vuta subra, usihamasishe watu vurugu, vuta subra. Mtume akasema fa inna, hakika man kharaja min as-sultan, mwenye kutoka katika taa ya kiongozi, shibran, shibri moja, mata mitatan jahiliya, atakufa kifo cha kikafiri cha kijahilia. Ni jambo lisilofaa, na hii ndio itikadi yetu. Anasema wali'annahu yatarattabu ala al-khuruj alayhi min al-fawda wal-fasad adha'af ma yahsulu min al-jaw, kwa sababu yanafungamana pindi watu wanapofanya khuruji, madhara yake ni makubwa. Bora mngevuta subira kwenye ujeuri wake. Angalieni watu wa Libya walivyomtoa Muammar Gaddafi. Umeelewa? Walimtoa. Oh, mjeuri, hafai. Hawa na walioshiriki ni Ikhwanul Muslimun waliomtoa, wakisaidiwa na Mfaransa. Ni Ikhwanul Muslimun walimuua. Leo wanajuta kumuua kiongozi wao, wanatamani angebaki vile vile na ujeuri wake. Ahlus Sunna wanasema jamani, vumilieni, subirini. Umeelewana? Huu ujeuri wa kiongozi, huu ujeuri wa kiongozi huu ni bora kuliko madhara yatakayokuja kupatikana baada ya kumtoa huyu. Tubakini hapa hapa. Alafu pia kiongozi akiwa jeuri ni adhabu kwa watu. Adhabu ya Allah iondolewi kwa maandamano. Umeelewana? Baadhi ya maulama salaf watu walipokuja kushtakia watawala wao wakasema hiyo ni adhabu ya Allah. Allah anasema wakadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun, tunawatawalisha madhalimu juu yao baadhi kwa baadhi. Kwa hiyo ukiona kiongozi wenu mjeuri, jua na nyinyi pia ni waovu, tubieni kwa Allah, Allah atawabadilishia, atawapa kiongozi mzuri. Masururia njia yao kutoka. Haya, sikilizeni sasa itikadi yao katika ushahidi kwamba masururia, maikhwanul muslimun wanaruhusu kufanya mapinduzi kwa watawala. Nikisema masururia nakusudia Ansaru Sunna, Al-Qutubia na wengine, wanaruhusu kufanya mapinduzi na kuhamasisha maandamano. Ni kile walichokifanya katika yale mapinduzi yanaitwa Ar-Rabi'ul Arabi. Kuna kitu kinaitwa Ar-Rabi'ul Arabi, fukuto la nchi za Waarabu kuanzia mwaka 2010 hivi kuja. Kuna kipindi mapinduzi Misri, Yaman, mavurugu kweli. Juzi juzi tuko hivi hivi na umri, mapinduzi katika nchi za Waarabu yale yaliongozwa na Ikhwanul Muslimun. Wakafanya mapinduzi Libya, wakataka kufanya mapinduzi Masr, walijaribu miaka hiyo wakashindwa, wakamuua waziri mkuu, wakafukuzwa. Wakarudia tena, wakaenda kufanya mapinduzi Yaman, wakamtoa Ali Abdallah Saleh. Leo Yaman hapakaliki, Ahlus-Sunna wanauawa, Mashia Marafidha ndio wameshika nchi, lakini walioshiriki kumtoa kiongozi Muislamu ni Ikhwanul Muslimun. Leo wanatawala kina Abdul Malik al-Houthi baadhi ya maeneo makubwa wa Yaman, na wanasaitara katika mji wa Yaman. Ni nani aliyowakaribisha? Ni Ikhwanul Muslimun. Sudan wamemtoa Omar Bashir. Nani? Ikhwanul Muslimun. Angalia wa Sudan leo wanapoteseka, majenerali wawili wanashindana, nani achukue nchi? Vita, wanaoliwa ni Waislamu. Ni nani wamefanya hivyo? Ikhwanul Muslimun. Inaitwa Ar-Rabi'ul Arabi. Fukuto katika mapinduzi katika nchi za Waarabu. Wakataka jambo hili walipenyeze katika nchi za Ahlus Sunna, wakashindwa kwa sababu ya udhibiti wa watawala katika nchi hii, wakashindwa. Zamani mwaka 91, 92, 93 walipambana kutaka kufanya mapinduzi Mamlakatul Arabia Saudia, wakashindwa. Ndo chanzo walipoamrishwa kuhusiana na sam'u wa taa, wakawaita maulama wa Ahlus Sunna ni jamia, na wakawaita ni madakhila na salafia jadida. Ndo jina lilipozalika baada ya kuambiwa msifanye mapinduzi kwa kiongozi wa Kiislamu, wakasema nyinyi ni masalafia jadida, nyinyi ni majamia, nyinyi ni madakhila. Ndo sababu ya jina hilo. Na hayo ameyataja Bariani mwenyewe kwenye kitabu chake, japo ameongea uongo mwingi. Miaka ya vita vya Khaliji, miaka ya 92, 93 ndio alipoanza kukemewa, ndio Muhammad Surur alipotoa makucha yake. Sasa watu wakamjua, aha, kumbe ndio huyu. Baada walivyoshindwa wakahama nchi, wengine wakafungwa. Baadhi ya mashehe ambao Salim Bariani anawategemea, wako jela kwa ukhawariji, wako jela kama hivyo walivyo Tanzania kina Abu Ismaili, kina nani, baadhi ya mashehe wao wako jela kwa tuma za ukhawariji. Umeelewana? Hao ndio Ansar Sunna, na hii ni tofauti baina yetu na wao. Hivi mnanielewa vizuri? Katika ushahidi Hasanul Banna anasema Hasanul Banna katika kitabu Majmu'atu Rasaili Hasanul Banna anasema hivi chini hapo, anasema nahnu harbun ala kulli za'imin au ra'isin au hay'a la tastajibu lida'watina, sisi tutapambana na kila kiongozi au rais yoyote ambaye haitikii, hataki dawa yetu, tutapambana naye. Hasanul Banna huyo, tutapambana naye. Wasanu'linuha khusuma, na tutamtangazia vita. La silma fiha wala hawada, ambayo hakuna amani ndani yake, hakuna silma, yani kujisalimisha ndani yake, wala utulivu. Hatta yaftaha Allahu bainana wa baina qaumina bilhaq, mpaka Allah hukumu baina yetu na wao. Kwa hiyo hii ndio itikadi yao, kupambana na watawala, na amesema sisi tutapambana na kiongozi. Kwa hiyo ukikataa kukubali kuwa Ansaru Sunna, watatangaza vita na wewe. Sio vita ya hujja na bayani, la, vita ya kuuana. Utauawa, utauawa. Umar Tilmisani akimuelezea Hasan al-Banna mwaka 1952 anasema inna Hasan al-Banna bisufiyatihi, Hasan al-Banna kwa usufi wake, huwa sani'u inqilab 1952, ndio aliyofanya mapinduzi mwaka 1952, inqilab ala al-Malik al-Faruq, alifanya mapinduzi miaka hiyo huyu huyu Hasan al-Banna. Kwa hiyo majaribio ya mapinduzi wameyafanya sana, sehemu zingine wamefanikiwa, sehemu zingine wamekwama. Umeelewa? Hawa ndio al-Ikhwanul Muslimun. Na Ikhwanul Muslimun pia hawa sururia katika aina waji ya tatu ambayo wanafanya khuruji kwa waliul amr. Yara al-Ikhwanul Muslimun anna al-bay'ata lil-murshid wa laysat lil-imam. Ikhwanul Muslimun wanaitakidi bai'a, kiapo cha utii ni kwa kiongozi wao, sio kwa rais. Kiapo cha utii ni kwa kiongozi wao, sio kwa rais wa nchi. Wanakula bai'a ile ambayo inatakikana tule bai'a kwa kiongozi wa nchi. Haifai kula bai'a isipokuwa kwa waliul amr, imamu muslimin. Wenyewe wana viongozi wao ambao ndo watawala wa mambo yao, kuna bai'a. Jambo hili binafsi silijui kwa Salim Bariani na taasisi yake Ansar Sunna, kama lipo au alipo, kama wana bai'a au hawana, silijui jambo hili. Ustadh Abdul Abbas nafikiri yupo, hata si yupo, atakuja kulielezea kama lipo wana bai'a, lakini ni katika itikadi ya Ikhwanul Muslimun kula bai'a kwamba tuko tayari kufa kupona, damu yangu uhai wangu niko tayari kufa kutetea Ikhwanul Muslimun. Kula bai'a. Akaelezea, amenukuu Mahmud Abdul Halim katika kitabu Al-Ikhwanul Muslimun baina al-ibtida'i ad-dini wal-iflas as-siyasi, anasema uahidu Allah al-ali al-azim ala at-tamassuk bi da'wati al-ikhwan al-muslimin. Angalia bai'a yao, bai'a yao. Uahidu Allah, ninamwahidi Allah al-ali al-azim ala at-tamassuk bi da'wati al-ikhwan al-muslimin, kushikamana na dawa ya ikhwan al-muslimin, wal jihadu fi sabiliha, na kupigana jihadi katika njia ya ikhwan al-muslimun, sio fi sabilillah, fi sabiliha, katika njia hii, walqiyamu bi sharaiti adhawiyatiha, na kusimama kutekeleza masharti ya viongozi wa kundi hili, wathiqatu tamma biqiyadatiha, na kuwaamini viongozi wake, wasam'u wat-ta'a, na kuwa na sam'u wat-ta'a fil manshat wal makrah, katika uchangamfu na katika karaha, wa uksimu billahi al-azim ala dhalik, ninamwapia Allah juu ya hilo, wa ubayi'u alayhi, na ninakula bai'a katika hilo, wallahu ala ma aqulu wakil. Hilo bai'a yao. Kwa hiyo sio ahlu sunna, ni watu wengine kabisa, ni watu wengine kabisa hawa al-ikhwan muslimun. Na kuna bai'a ambayo alikula Zainab al-Ghazali. Zainab al-Ghazali alichukua bai'a kwa Hasan al-Banna. Zainab al-Ghazali alichukua bai'a kwa Hasan al-Banna. Alichukua bai'a kwa Hasan al-Banna. Zainab al-Ghazali kuna kitabu chake fulani hivi kinaitwa Ayyamun fi Hayati.
Mateso katika maisha yangu au damu katika maisha yangu. Kimetafsiriwa na IPC, Islamic Propagation Center. Ndio maana nilisema IPC pia ni Ikhwanul Muslimun. Wametafsiri hichi kitabu. Wallahi ukisoma hichi kitabu unaingia kwenye siasa na kina Lissu na wengine. Namna anavyohamasisha watu kupambana na viongozi mwanzo mpaka mwisho. Na anaweka wazi viongozi wa Saudia, watu wote makafiri, sio Waislamu. Kwenye hicho kitabu kimefanywa tarjama kwa Kiswahili na Islamic Propagation Center, ambao ni Ansaru Sunna pia. Ni katika Ansaru Sunna wamekifanyia tafsiri kitabu hiki ambacho kina balaa. Binafsi nimekisoma kwa Kiswahili kitabu hicho. Nikashangaa, nikashtuka, nikaambiwa vipi hivi shehe, maktaba za shule za Islamic zipo, vitabu hivi vimejaa. Akasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hivi ndivyo alivyo Ansaru Sunna. Hivyo ndivyo alivyo Ansaru Sunna.